Kwanza kabisa Nelson Mandela mzee wetu ambaye kwa rais wa Afrika Kusini anafikisha miaka 100 kipindi hiki, na kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ametenda mambo mengi ya ajabu ambayo yamesababisha watu wengi dunia nzima kuyapenda na kuyafanya yawe ya msingi katika masuala ya kimataifa, ni kwamba Nelson Mandela alifungwa kwa miaka 27 jela ya kule Afrika Kusini, ambapo aliweza kukaa huko kama mfungwa wa kisiasa. Na sababu kubwa ya kufungwa kisiasa, alikuwa anatetea maslahi ya haki ya Waafrika Kusini. Aliamini kwamba Waafrika Kusini weusi wana haki sawasawa na wale wazungu ambao ni walowezi wachache. Ifahamike kwamba Afrika Kusini ilikuwa imepitisha sheria ya kuwabagua watu weusi kiasi ambacho kilisababisha watu wa Afrika Kusini wa rangi nyeusi kupinga kitendo hicho. Akiwa na wenzake na hasa yeye akiongoza kwenye mwaka 59, Mandela aligoma kabisa kukubaliana na hiyo sera ambayo ilikuwa inabagua watu weusi. Kwa hiyo akaamua kugoma na kuitisha migomo mbalimbali mpaka walipomkamata akamfunga jela. Na siku zote wakati akiwa jela walikuwa wanamuuliza kama amekana yale maneno yake, alikataa kuyakana, akahakikisha kwamba anasimamia msimamo huo huo hata kama ni jela akae tu, mpaka baada ya miaka 27 wakagundua kwamba kwa kweli muda umepita na anachokisema dunia nzima inakikubali, kwa sababu jumuiya ya kimataifa iliamua kupiga vita ubaguzi wa rangi Afrika Kusini kwa maandamano kila mahali duniani, na hatimaye Afrika Kusini wale wabaguzi wakagundua kwamba hawana tena ushirikiano wanaohitaji katika dunia ambayo inapenda haki. Kwa hiyo ndio maana huu mkutano unazungumzia swala zima la kumwenzi Mandela kwa msimamo wake katika haki za binadamu. Lakini hata baada ya kutoka jela na kupata urais Afrika Kusini, aliamua kuwasamehe wale wabaguzi wake wote ambao wamebagua na kusema kwamba wajenge taifa moja ambalo linahusisha watu wa rangi zote bila kubagua. Hakuchukua hatua yoyote ya kuwaadhibu wale ambao waliweka ubaguzi wa rangi Afrika Kusini. Na kwa hiyo basi kitendo hicho kimefurahisha dunia kwamba hata kama utakuwa umekuwa na mateso makubwa katika kutetea haki za binadamu, bado unatakiwa kusamehe.
Mheshimiwa Balozi, azimio lenyewe linasemaje? Yapi yameainishwa katika azimio lenyewe?
Yaliyoazimiwa kwenye azimio lenyewe ni kuhusu haki ya msingi za binadamu, swala zima la amani duniani na kutatua migogoro yote iliyopo duniani kwa kutumia njia za amani, na vile vile kuto kuadhibu watu kwa sababu ya misimamo yao ya kutaka amani. Kwa hiyo basi tunafikiri kwamba amani, maendeleo endelevu pamoja na kutokuwa na migogoro katika nchi ndio inaweza kufanya binadamu wakaendelea. Na hii misingi yote ni misingi ya Umoja wa Mataifa, ambapo tunazungumzia maendeleo endelevu, amani na kuondoa migogoro duniani.
Azimio hili litakuwa na maana gani kwa nchi wanachama?
Kwa nchi wanachama, ili azimio linajaribu kuweka mfano hai wa kiongozi ambaye ametetea maslahi ya Umoja wa Mataifa, ambayo msingi mkubwa katika Umoja wa Mataifa ni haki za binadamu, ambayo inasema kwamba kila mtu ana haki sana mwingine na haki zake za msingi lazima zizingatiwe. Lakini pia dunia inatakiwa iwe na amani na kutokuwa na migogoro ili kuweze kuwa na maendeleo endelevu.
Je, huyu ni kiongozi wa kwanza kupewa heshima hii na Umoja wa Mataifa, na hii ina changamoto gani kwa nchi hususan nchi za Kiafrika?
Huyu ni kiongozi wa kwanza kwa sababu ana historia ya kukaa jela miaka 27 akipigania haki za binadamu na akikataa ubaguzi wa rangi. La pili, amekuwa ni mtu ambaye amesamehe wale ambao Wameunda mfumo huo ambao ni dhalimu kwa watu weusi na walikuwa watekeleza sera ya ubaguzi wa rangi. Na pamoja na hayo bado wale waliobagua hao watu weusi akawasamehe na akasema kwamba tukae pamoja tujenge nchi yetu. Kwa hiyo kila mtu duniani, kwa sababu Afrika Kusini kulikuwa kuna watu wa rangi zote, wakiwepo Wahindi, Wazungu, Waafrika, watu wa kutoka Asia ya mbali. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo amelitenda ambalo limehitaji heshima kubwa, na kwa maana hiyo tunajaribu kuweka hii azimio ili iwe ni mfano mzuri kwa dunia nzima ambayo ina makando kando ya ubaguzi kwa watu weusi. Bado ubaguzi upo, bado ubaguzi upo, bado utumwa mamboleo upo. Ingawa kuna utumwa mkongwe ulikwisha, lakini utumwa mamboleo bado upo. Kwa hiyo hili azimio linajaribu kuweka misingi bora ya Umoja wa Mataifa katika kukataa mambo hayo ambayo ni ya kidhalimu. Na kwa Afrika ni somo kubwa sana, ni fundisho kubwa, kwa sababu Waafrika ni watu ambao wana migogoro mingi sana. Kwa miaka toka tupate uhuru kumekuwa na migogoro aina mbalimbali kwenye Afrika. Kwa maana hiyo ni kwamba tunatakiwa tujifunze kutatua migogoro yetu kwa njia za amani na kujenga ustawi wa jamii na pia kujenga amani kwenye nchi pamoja na maendeleo endelevu ambayo yatafanya Waafrika wajikomboe kwenye lindi la umaskini. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kwa Afrika kuzingatia ili azimio, kwa sababu linafundisha nchi na watawala wake kuweza kutatua migogoro yao kwa amani, kuweza kuweka misingi bora ya uchumi, misingi ya maendeleo endelevu, pamoja na misingi ya kutatua matatizo yao kwa amani ndani ya nchi na kuepuka migogoro ambayo si ya lazima.